Mwezi wa 8, tarehe 17 mwezi wa 9 2018. Tarehe 17 Jumatatu tulivu kabisa, tarehe 17 mwezi wa 9 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Dira likipamba na habari kubwa inasema Simba Yanga pressure tupu. Na habari nyingine katika gazeti nasema mambo usiyojua kuhusu Michael Jackson, habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Dira. Na endeleeni kuhesabu miaka, Kagere anafunga mabao, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na mwigizaji Mkenya kuwania tuzo Nigeria, habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni nani huyo? Basi ndio gazeti lako la Dira uweze kumfahamu msanii huyo wa Kenya anayewania tuzo kwa nchini Nigeria. Gazeti jingine, gazeti Nipashe leo Jumatatu likipambwa na habari kubwa inayosema ajibu Ngasa noma Yanga ikipaa taifa. Ajibu Ngasa noma Yanga ikipaa taifa. Kitenge wa kwanza kuchomoka na hat-trick ligi kuu 2018 2019 baada ya kuitungua Yanga magoli matatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems Afura Simba, maana kocha mkuu wa Simba amekasirika ni baada ya kutoka suluhu huko mkoani Mtwara. Habari nyingine katika gazeti nasema Messi ataka kurudi darasa la penalty. Na gazeti jingine, gazeti Raia Mwema likipamba na habari kubwa inayosema usiku wa Ulaya umerejea. Usiku wa Ulaya umerejea tena, ni UEFA Champions League ikiwa imerejea tena. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tambala na Mokili wa muziki, Tambala na Mokili wa muziki Johnny Bokelo. Johnny Bokelo Tambala wa Mokili wa muziki Johnny Bokelo. Ni gazeti la Raia Mwema. Gazeti jingine, gazeti Uhuru ukweli daima likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yafanya mauaji, Alex Kitenge apiga hat-trick ya kwanza. Jinsi habari ilivyounganishwa unaweza kadhani kuwa hat-trick imepatikana kwa upande wa Yanga. Ni kuwa Yanga iliweza kushinda magoli matatu kwa magoli 4-3 na magoli yote matatu yakifungwa kwa upande wa Stand United, magoli yote yakifungwa na Alex Kitenge akiwa amepata hat-trick yake ya kwanza kabisa katika msimu wa ligi kuu 2018 2019. Kocha Simba Sports Club asema sina hofu na watani. Mayweather kurejea ulingoni. Leo ni gazeti Uhuru kweli daima leo Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 9 2018. Na gazeti jingine, gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yatakata taifa, stand hoi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Simba agomea nyumba kisa. Basi kuweza kufahamu kwa undani habari hii, nunua gazeti lako hili la Tanzanite uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Yanga yapiga marufuku mafaza, lakini katika habari imeandikwa mafufuku, ni Yanga yapiga marufuku mafaza. Ikiwa na maana gani? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzanite uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga mbele kwa mbele baada ya kushinda magoli 4-3 kwa mbinde. Mashabiki kutoka wamenuna kwa sababu ushindi huo haukuwafurahisha, kwa sababu magoli yalikuwa yakirudi tu baada ya kuwa inaongoza magoli 4-1 na magoli yakaanza kurudi. Kwa hiyo kama muda ukiliongezwa huenda yote yakirudi ikawa sare ya magoli 4-4, lakini basi ndio hivyo, Yanga imeshinda na kuibuka na pointi zote tatu muhimu. Justin Bieber Hailey wakanusha kufunga ndoa, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema Yanga Sports Club ya chapa stendi, mashabiki wake wanuna. Na habari nyingine katika gazeti nasema alichoambiwa bondia Hassan Mwakinyo na waziri mkuu, ameambiwa kitu gani? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Kama ni mpenzi wa masupu utaweza kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema makocha wachambua Mwambeleko Mwashiuya. Makocha wachambua Mwambeleko Mwashiuya. Na gazeti mahsusi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema Yanga inogile. Na habari nyingine nasema Juma ampoza Mbelgiji. Amempoza kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari kubwa, habari nyingine nasema Yanga inogile waichabanga Stand United 4-3, Ngasa ajibu Dante Kaseke wakipeleka shangwe Jangwani. Na habari nyingine nasema Munike aliko hafla ya Ronaldo asepa na jina la Msuva awaweka kiporo Samatta ulimwengu. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine nasema Liverpool versus PSG ni vita kuu ya soka Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa na pamba na habari kubwa inayosema UEFA, Liverpool PSG ni vita kuu ya soka Ulaya. Ferdinand asema huyu Fellaini mtamheshimu tu. Na habari nyingine nasema De Bruyne aichungulia Manchester United. Na habari nyingine nasema Spurs kupokea vichapo mfululizo, Pochettino wala hana wasiwasi. Na habari nyingine nasema Ronaldo aziona nyavu kwa mara ya kwanza akiwa huko ndani ya Juventus huko Italia. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Ajibu aivuruga Msimbazi, kurudi kibabe taifa, Ngasa amjibu Kagere. Na habari nyingine katika gazeti hili ajibu Kagere ni baada ya Yanga kushinda magoli 4-3 na Ajibu akitupia, na Ngasa mkongo huyo naye akitupia goli la kwanza kabisa ndani ya uwanja wa Taifa akifungia Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Juventus wanamtaka kweli Pogba. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili. Na habari nyingine nasema tatizo Simba wala sio Okwi. Tatizo ni nani au tatizo ni kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ndanda yampa ujanja Mbelgiji. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwanaspoti Jumatatu ya tarehe 17 mwezi wa 9 2018. Na mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Liverpool kama Barcelona ya Pep Guardiola. Liverpool kama Barcelona ya Pep. Hii ndio gazeti la Mwanaspoti likiwa na habari nyingine nasema tetesi za mastaa juu ukurasa wa 7. Basi utaweza kuipata hizo tetesi, utaweza kuzipata ndani ya ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti Jumatatu. Basi gazeti hili linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu ya tarehe 17 mwezi wa 9 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika